Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nitawaandalia mapishi ya bajia za kunde, na hivi ndio bajia zetu zitakavyokufanana. Natumai mtazipenda sana bajia hizi, ni tamu sana. So karibuni sana jikoni. Okay, hizi ndio kunde ziko hivi Na kuna zingine huwa ziko kala nyekundu, lakini hizi zangu ziko nyeupe. Alafu unazoleka usiku kucha. Ushazoleka usiku kucha, kesho yake zinakuwa kama hivi. Hizi maganda zinatoka, zinatawanyika na hizi mbegu. Hizi maganda zinakuwa kando. So lazima tuoshe hizi maganda zote, tuzitoe, tuzisafishe ndio tuweze kuzisaga. Sasa tutaenda kuziosha kutoa hizi maganda. Okay, sasa tumeziosha, zimetakata kabisa, ile maganda yote yametoka, zimekuwa hivi. Unaona? Zimetakata kabisa. Hasa tutazisaga, tutachanganya na vifaa vingine kusaga. Sasa nitatumia hapa niko na manjano na curry powder, kitunguu maji, pilipili hoho, dania na kitunguu thomu. Kwa hivyo sasa nitaanza kuzisaga. So nitaweka kwa mixture yangu hapa hivi. Alafu tutachanganya na hizi vitunguu. Na blender, nani, mixture yangu hapa ni ndogo, sitaweza kusaga vote kwa pamoja. Okay. So nitaweka kwa mixture yangu hapa hivi na kuanza kusaga. Na sijatia maji kwa vile natumia mixture. Nitakoroga. Una sijaweka maji, kama uko na mixture unasaga nayo hauweki maji. Kama uko na blender ndio itabidi uweke, utumie maji kidogo. Okay, naona sasa imesagika vizuri. Sasa tutazitia kwenye bakuli letu hapa. Okay. Kwa hivyo ndo zimekaa hivi sasa. Hapa tutaweka nini? Tutaweka hizi binzari zetu ambayo ni curry powder na manjano. Alafu sasa tutaweka na chumvi ile size yako nayo tumia. Nakoroga hivi. Napendelea kutumia mkono wangu zaidi. Harufu yake sasa imekuwa harufu nzuri, zinanukia vizuri kwa sababu ya viungo. Kwa hivyo sasa ziko tayari kwenda kuchoma. Okay? Okay, sasa tunaanza kuzichoma. Na hakikisha mafuta yako yasiwe yameshika moto sana, yawe medium size. Ndio tuanze kuchoma ili zisiive nje zikakosa kuiva ndani. Alafu pia unaweza kufanya kama hivi round, ama unaweza kufanya hivi. So mimi nitafanya shape zote mbili. Okay, sasa tunajaribu kuzipenduza penduza, maana haziwezi iva zote kwa wakati mmoja. Zile ambazo itakuwa ziko tayari unazigeuza upande wa pili, unangoja ziive zikauke vizuri uweze kutoa. Sasa hapa kuna zile zingine ambazo zimeiva. So hizi ambazo zimeiva zimebadilika rangi na zimeiva vizuri, tutazitoa tukingoja hizo nyingine ziendelee kuiva pole pole, sababu hizi zinaiva kupishana. Unaona kama hizi ziko tayari, tunazitoa. Ngoja hizi nyingine hapa tunazipenduza penduza. So tutaendelea kutoa nusu nusu hivyo, tukingoja zingine hadi tumalize zote, alafu tuweke round 2. Na moto wako pia hakikisha bado usiwe moto mkali, vumilia tu na moto wa kiasi, maana moto ukiwa mkali zitaiva nje, ndani zitakuwa hazijaiva. Hasa hizi bajia hizi hazitaki haraka kabisa, zinataka polepole, makini sana, uchukue muda wako polepole hadi umalize kupika. Okay, sasa tumemaliza bajia zetu zote. Nimefanya zingine za round, nyingine nikazifanya za zikiwa flat hivyo, so ziko na shape mbili tofauti. Okay, ndio hizi bajia zetu. Okay, hizi ndio bajia zetu. Nimefanya za round na zingine nikazifanya za flat. Alafu sasa ukitaka kuzikausha sana waeza, na pia kama unataka kuzikausha sana zinakuwa kala kama hivi. Lakini mimi napenda zikauke sana ziwe hivi. Hizi ndio bajia zetu za kunde. Ni tamu kweli kweli, ziko na harufu nzuri na ladha yake ni nzuri sana. Natumai mtazipenda sana. Alafu hapa pia niko na sosi yangu nimeitengeza ya kulia na bajia, ama kama uko na chatini ama ukwaju, vote vinaendana. So hizi ndio bajia zetu, natumai mtapenda sana mapishi yangu ya siku ya leo. Na nawashukuru sana kwa wale ambao wamesubscribe, na kwa wale ambao hawajasubscribe pia naomba wasubscribe. Subscribe my channel, like, comment na pia ushare kwa rafiki zako ili na wao waweze kufaidika. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.